Cha Luka. Luka, Injili ya Luka Mtakatifu. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 43 hadi 48.
3 mstari wa 48.
Are we there? Luka, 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 Masi, amka na Bible yako usome mstari wa 44 hadi 44. Baba mmoja asome 45 hadi 48. Are you there? Patia Masi kipaza sauti. Baba mmoja kuja mbele, akimaliza unasoma. Luke chapter 8, we are reading from verse 40 ili tushike sawa sawa. So one verse is reading 40 to 44. Another person asome 45 to 48.
Praise the Lord, church.
Amina.
Amen.
Luke chapter 8, verse 40 says, When Jesus returned to the other side of the lake, the people welcomed him because they had all been waiting for him. Then a man named Jairus arrived. He was an official in the local synagogue. He threw himself down at Jesus' feet and begged him to go to his home, because his only daughter, who was 12 years old, was dying. As Jesus went along, the people were crowding him from every side. Among them was a woman who had suffered from severe bleeding for 12 years. Up to which?
44.
For 12 years. She had spent all she had on doctors, but no one had been able to cure her. 44. She came up in the crowd behind Jesus and touched the edge of his cloak, and her bleeding stopped at once.
Okay, 45. Where is a man in the house? A baba in the house to come and read 45 to 48.
45-48. Who touched me? Jesus asked. When they all denied it, Peter said, Master, the people are crowding and pressing against you. But Jesus said, Someone touched me. I know that power has gone out from me. Then the woman, seeing that she could not go unnoticed, came trembling and fell at his feet. In the presence of all the people, she told why she had touched him and how she had been instantly healed. Then he said to her, Daughter, your faith has healed you. Go in peace.
Go in peace. Amen. Thank you, God, for your word today.
Asante Mungu kwa neno lako leo.
You have been speaking to us about healing and healing and healing.
Umekuwa ukiongea nasi kuhusu kupona na kupona.
You have been speaking to us about miracles and miracles.
Umenena nasi juu ya miujiza na miujiza.
And as we come to the end of this service,
Na tunapokaribia mwisho wa ibada hii,
our word is about miracle.
kazi yetu ni juu ya muujiza.
Come down, God, and perform a miracle.
Shuka Bwana ukatende muujiza.
We want to be a church that experiences miracles,
Tunataka tuwe kanisa ambalo linakutana na miujiza, linakutana na nguvu zako, upendo wako, uguzo wako.
experiencing your power, your love, your move. We open So that you can do it for each one of us today.
ili uweze kufanyia kila mmoja wetu leo.
Thank you.
Asante, tunakubariki maana tumeomba haya kwa jina la Yesu.
We bless you. For we pray this in Jesus' name. Amen.
Amina.
What are we talking about today?
Tunazungumzia nini leo?
No matter the duration.
Licha ya wakati.
The duration doesn't matter.
Wakati haujalishi.
What matters
Kile ambacho ni cha msingi
is that you are touched by God.
ni ya kwamba umeguzwa na Mungu.
Amen.
Thank you, thank you.
Amina.
Amina.
So our text is Luke chapter 8, verse 40 to 48.
Kwa hivyo kitabu chetu ni Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 40 hadi 48.
And the title of our message today
Na kichwa cha ujumbe wetu leo
is No Matter the Duration.
ni kwamba licha ya wakati.
Amina.
Amen.
We have read a story,
Tumesoma hadithi
and our focus in this story is going to be on this woman,
na mtazamo wetu katika hadithi hii ni juu ya huyu mwanamke,
a nameless woman.
mwanamke ambaye hana jina.
The Bible says the woman.
Biblia inasema tu mwanamke.
Before Jesus healed the woman,
Kabla ya Yesu kumponya mwanamke,
a man had gone to him.
kuna mwanaume aliyekuwa amemwendea.
This man is called Jairus.
Mwanamume huyu jina lake ni Jairus, na sio tu mtu hivi hivi.
And he's not just a simple man. The Bible says a ruler of the synagogue
Biblia inasema kwamba kiongozi wa sinagogi
came and fell at Jesus' feet,
akaja akaanguka miguuni pa Yesu,
pleading with him to come to his house
akamsihi aingie nyumbani kwake,
because his only daughter,
kwa kuwa binti yake wa pekee,
a girl of about 12,
binti wa miaka 12, alikuwa amefariki.
was dying. And this is a story.
Na hii ni hadithi, na kuelewa hadithi
And to understand the story, you simply take the details of the story.
lazima uchukue maelezo ya hiyo hadithi.
Luke, the historian,
Luka ambaye ni mhistoria
is giving us a detailed story of what happened.
anatupatia hadithi ya undani kwa yale ambayo yalitokea.
Why?
Kwa nini?
So that people could not dispute it.
Ili watu wasiweze kuitupilia mbali.
While Jesus was preaching,
Wakati ambapo Yesu alikuwa anahubiri, Biblia iko wazi
the Bible is so clear that many people opposed him.
ya kwamba watu wengi walimpinga,
Many people didn't like what he was doing.
watu wengi hawakupenda aliyoyafanya.
So they were working in a manner
Kwa hivyo walikuwa wanafanya katika njia
that they labeled him a liar.
ya kwamba waweze kumwekea kwamba yeye ni muongo.
So Luke ensured
Kwa hivyo Luka akahakikisha ya kwamba hakuna yeyote ambaye angeyapinga.
that nobody would dispute. Remember, he healed a certain man, a blind man.
Kumbuka alimponya mtu mmoja ambaye alikuwa ni kipofu.
And then people went to the parents
Kisha watu
asking.
wakaenda kuuliza.
They went to the parents of the man
Walienda kwa wazazi wa huyo mtu wakiuliza
asking, hey, do you know that man?
kwamba je, unamfahamu huyo mtu?
Is that man your son?
Je, huyo mtu ni mwanao?
Was he really healed?
Je, kwa kweli aliponywa?
Are you sure he was healed?
Je, kwa kweli alipona?
What was the response of the parents?
Wazazi walijibu namna gani?
That man is an adult man.
Walisema mtu huyu ni mtu mkomavu, enda ukumuulize mwenyewe.
Go ask himself. The miracle happened to him.
Muujiza ulimtendekea yeye.
If you want to know whether it was true or not, ask him.
Iwapo unataka kujua ilikuwa ni kweli au la, ukamuulize yeye.
And they went to him. And the man said, what I know is that a man touched me.
Biblia inasema kile ambacho najua ni ya kwamba kuna mtu alinigusa, mtu aliyaguza macho yangu na nilipo, na sasa nina uwezo wa kuona, na wakaenda zao.
A man touched my eyes, and I was healed. Now I'm able to see. And they went away. So in this story, guys would have come forward.
Kwa hivyo katika hadithi hii huenda mtu alikuja mbele,
People would have come forward to challenge Jesus.
watu wangejitokeza kutia Yesu Changamoto.
That's why we're given the details.
Hivyo ndivyo sababu tumepewa habari za undani ili wale ambao wanashaka
So to any doubting person, they could go to this daughter. They could go to this girl because she's 12 years old.
hawangekuja kwa huyu binti, maana ana miaka 12 pekee.
They could as well go to the girl because she's 12 years old
Wangeenda kwa huyu binti maana ana miaka 12 na wamuulize.
and ask. The girl was capable of answering them, of retelling the story.
Msichana alikuwa na uwezo wa kuwajibu na kuwaeleza kilichotokea.
That's why Luke gives us these details.
Hivyo ndivyo sababu Luka anatupa haya maelezo.
They knew Jairus was a leader in the synagogue.
Walijua ya kwamba Yairo alikuwa kiongozi kwenye sinagogi,
And these are the leaders who are opposing Jesus.
na hawa ni mojawapo ya viongozi waliompinga Yesu.
So that is one reason for the details,
Kwa hivyo hiyo ni sababu moja ya maelezo haya,
so that people will not doubt.
ili watu wasiwe na mashaka.
So Jairus goes to Jesus,
Kwa hivyo Yairo anamwendea Yesu
being a ruler of the synagogue,
akiwa kiongozi mkuu wa sinagogi,
a man who is in the team that opposing Jesus,
mtu ambaye yuko katika kundi linalompinga Yesu,
came and fell at Jesus' feet,
akaja akaanguka miguuni pa Yesu
pleading with him.
akimsihi.
Remember, these people used to say
Kumbuka watu hawa walikuwa wakisema
that it is only God who was supposed to be worshipped.
ya kwamba ni Mungu pekee ambaye alistahili kuabudiwa,
Jesus was blaspheming.
ya kwamba Yesu hakuwa wa kweli, alikuwa anajipendekeza ama anafanya kuwa kama Yesu, kama Mungu.
He was pretending to be God. And now we see this one going, falling before Jesus
Na sasa tunamwona anaenda na kuanguka mbele ya Yesu na kumsihi,
and pleading. Why fall before somebody
mbona uanguke mbele ya mtu
whom you have said is not even God, whom you have said is blaspheming?
ambaye umesema hata yeye si Mungu, ambaye umesema kwamba yeye si wa kweli?
So a number of things are happening here.
Kwa hivyo kuna mambo kadhaa ambayo yanatokea, sio tu uponyaji,
Not only healing, but Jesus is telling the onlookers
lakini Yesu anawaambia watazamaji ya kwamba angalia hawa wapumbavu,
that these are fools. Look at these fools. On one hand, they oppose me.
kwa upande mwingine wananipinga, upande mwingine wanakubaliana nami.
On the other hand, they are now agreeing with me. Look at how they are behaving.
Tazama tabia zao.
So Jesus is doing a number of things.
Kwa hivyo Yesu anafanya mambo kadhaa,
But the one for our interest here
lakini kile ambacho tutatazamia hapa
is the healing miracle.
ni muujiza wa uponyaji,
The power of healing.
nguvu ya uponyaji.
So he has been requested to go and heal the girl.
Kwa hivyo wamemsihi aende amponye msichana,
But something else happens.
lakini kuna kitu kingine ambacho kinajitokeza.
I don't know if this woman heard Jairus calling,
Sijui kama huyu mwanamke alimsikia Yairo akiita, lakini kile ambacho tumeambiwa ni ya kwamba mwanamke alikuwa miongoni mwa huu umati.
but what we are told is the woman was in this crowd. Jesus is going to Jairus' home.
Yesu anaenda nyumbani mwa Jairus, mwanamke vile vile yuko miongoni mwa huu umati.
The woman is also in this crowd. And notice the position she's taking.
Natazama nafasi ambayo anaichukua,
Moving close to Jesus.
anasonga karibu na Yesu, anatembea na kusonga karibu na Yesu.
Moving close to Jesus. Hey, think of these men, Jewish men.
Kumbuka tu hawa wanaume Wayahudi,
We need to understand the culture of these men a little bit.
tunafaa tuelewe tabia na utamaduni wa hawa Wayahudi.
A woman, how could a woman get close to Jesus?
Mwanamke Mwanamke angekaribia aje Yesu?
And to make it worse,
Na mbaya zaidi,
a woman who is bleeding,
mwanamke ambaye anatokwa na damu,
a woman who is unclean.
mwanamke ambaye hayuko nadhifu,
Where did she pick the courage to squeeze herself and get close to Jesus?
alitoa wapi ujasiri wa kujipenyesha mwenyewe karibu na Yesu?
How did she push herself,
Alisonga vipi mwenyewe asongeshe wanaume kando
pushing men aside and ensuring that she gets close to Jesus?
na ahakikishe kwamba anakaribia Yesu?
Think about it.
Tafakari jambo hilo.
And think about our meetings when the president is gone somewhere to address people.
Tafakari kuhusu mikutano yetu wakati rais ameenda Kuhutubia watu.
We have heard the president addressing special occasions,
Tumeona rais akihutubia mikutano ya kipekee
and people strategically
na watu wanajipanga vipasavyo.
present a small girl to do a poem,
Wanamleta msichana mdogo kukariri shairi
or a small boy to do a poem.
au kijana tu mdogo kutokariri shairi.
And what happens to that small girl or boy?
Na nini kinachomfanyikia mtoto huyo mdogo?
The president acknowledges that boy or girl.
Rais anamtambua huyo mtoto au msichana mdogo hapo.
And you think that's enough?
Na unadhani hiyo inatosha?
You think that's enough?
Unadhani inaishia hapo?
The president gives that girl money or that boy money.
Rais anampa huyo msichana au huyo kijana fedha.
So human beings are strategic.
Kwa hivyo wanadamu wana mpangilio fulani.
They want to receive something from somebody.
Wataka kupokea kitu kutoka kwa mtu, wana mpangilio fulani.
They are so strategic. We see them. We see what they are doing.
Tunawaona, tunaona wanavyofanya.
We see some who are getting close to the politicians.
Tunaona wengine wanajisongesha karibu na wanasiasa, wanasonga karibu, wanajipanga
They are moving close. They are strategizing so that when things happen,
ili mambo yatakapotendeka wanaweza kufikia mtu huyo rahisi na wapate kile wanachokitaka.
oh, they can easily reach that person and get what they want. So this woman was strategic.
Kwa hivyo huyu mwanamke alikuwa na mpango,
She didn't look at the culture.
hakuangalia tamaduni zao, aliangalia shida yake, aliangalia hitaji lake, na akasema kwamba nimechoka.
She looked at her problem. She looked at her need. And she said, I'm tired. Oh, she had been bleeding for 12 years.
Alikuwa akitokwa na damu kwa muda wa miaka 12.
For 12 years.
Miaka 12.
Can you imagine how many pounds of blood that had been infused in this woman?
Angalia ni vipango gani vya damu ambavyo vilikuwa vimewekwa kwa huyu mwana,
Because when you bleed, you are losing blood.
sababu unapotokwa na damu unapoteza damu, unahitaji damu nyingi.
You need more blood. Can you imagine how many relatives she had talked to to donate blood?
Fikiria ni marafiki na jamaa wangapi ambao wameongea na wao waweze kumpa damu.
Think of her veins on the body.
Kumbuka mifupa yake ya damu kwenye mwili wake.
Can you imagine how many times the veins had been pricked with needles to transfuse blood?
Ni mara ngapi mishipa yake ya damu imedungwa sindano ili iweze kuwekwa damu?
It was horrible, terrifying situation.
Ilikuwa ni hali mbaya, hali ya kutisha sana,
A situation that needed an attention.
hali ambayo ilihitaji mtazamo wa dharura.
And the woman said to herself, I cannot give up.
Na mwanamke akajiambia, siwezi kata tamaa, siwezi kata tamaa.
I cannot give up. I'm imagining how strong she was.
Nakumbuka tu jinsi alikuwa jasiri.
You have been bleeding.
Umekuwa ukitokwa na damu, umepoteza nguvu.
You have lost energy. How did she get the energy to squeeze herself?
Alipataje nguvu ya kujipenyeza mwenyewe?
It calls for determination.
Inahitaji hali ya kuamua.
It was a moment of making a serious decision.
Kilikuwa ni kipindi cha kufanya uamuzi wa kuamua,
I must touch Jesus.
lazima nimguze Yesu.
The leader, because of his authority, has said, Jesus, come to my house.
Kiongozi kulingana na mamlaka yake amesema, Yesu njoo nyumbani kwangu, lakini mimi sina usaidizi, mimi sio kiongozi, siwezi fikia Yesu, siwezi mwalika.
But I'm helpless. I'm not a leader. I cannot reach Jesus. I cannot invite him. The only thing I can do is to get close to him and touch his garment.
Kitu ambacho naweza kufanya kukaribia Yesu na niguze pindo lake.
What a commitment.
Kujitolea kuliko
What a show of faith.
hali iliyoje ya kuonyesha
What a trust this woman had in Jesus.
tumaini lililoje ambalo mwanamke huyu alikuwa nalo kwa Yesu.
It doesn't matter the duration.
Haijalishi kipindi,
It doesn't matter you have had a problem for how many years.
haijalishi umekuwa na shida kwa miaka mingapi, hiyo siyo jambo.
That is not an issue. The issue is your attitude, your perception.
Jambo ni kwamba mtazamo wako, nini ambacho unakitaka, ni nini ambacho unataka kutimiza.
What do you really want? What do you want to accomplish? And you know, a testimony is on the way.
Na ushuhuda uko njiani.
I'm imagining how many people have told Brother Olamo to give up.
Na sijui ni watu wangapi wamemwambia ndugu langu akate tamaa.
There are many. I know there are many.
Najua ni wengi.
How many people have told him you are wasting your money?
Ni wangapi wamemwambia unapoteza fedha zako?
How many are saying you poor teacher?
Ni wangapi wanasema hey, wewe mwalimu,
How you
Ile hali ya kutazamia na vile vile ule ujasiri.
and determination. This woman was determined.
Huyu mwanamke alikuwa ameamua, hakuangalia miaka 12, hakuangalia hali yake, hakuangalia mwili wake uliodhoofika.
She didn't look at the 12 years. She didn't look at her situation. She didn't look at her weak body. Perhaps the body was weak, but the mind was strong.
Bila shaka mwili ulikuwa umedhoofika, lakini mawazo yalikuwa na nguvu, mawazo yalikuwa sawa, mawazo yalikuwa yanafikiria, imani yake ilikuwa sawa.
The mind was sober. The mind could reason. Her faith was strong. She said, I must reach Jesus.
Akasema lazima nimfikie Yesu.
And what happened?
Na nini kilichotendeka?
She touched Jesus.
Alimgusa Yesu.
Look at what the Bible says in verse 44.
Tazama kile Biblia inasema, mstari wa 40.
She came up behind him and touched the edge of his cloak.
Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake,
And immediately her bleeding stopped.
na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma.
It was not easy. Don't think it was an easy story.
Haikuwa rahisi, usione tu ni hadithi iliyokuwa rahisi.
This woman defied all the cultural beliefs.
Mwanamke huyu alienda kinyume na tamaduni zote.
She might have told people like Peter,
Huenda alikuwa amemwambia watu kama Petero
give me way.
ya kwamba nipisheni njia, naomba mnipishe,
Give me way. You don't allow me, I will cry.
msiponiruhusu nitalia, nataka kumkaribia Yesu.
I want to get close to Jesus. And she touched the cloak of Jesus.
Na akaugusa upindo wa vazi la Yesu.
And what happened?
Na nini kilichotokea?
The bleeding stopped.
Kutoka kwake kwa damu kukakoma,
The bleeding stopped.
kutoka damu kwake kukakoma.
What happened?
Ni nini kilichotendeka?
Jesus noticed that.
Yesu aligundua jambo hilo.
And what did Jesus do?
Na Yesu alifanya nini?
He raised a question.
Akauliza swali, ni nani aliyenigusa?
Who touched me? Look at Jesus.
Mtazame Yesu.
They are moving. They are walking.
Wanatembea
And then he's touched.
na mtu anamgusa na anasimama, anauliza swali,
And he stops. And he asks a question. Who touched me?
ni nani aliyenigusa?
Interestingly, people denied.
Kwa kweli watu wakakataa.
When they all denied it,
Basi watu wote walipokana, Peter alimwambia, Bwana mkubwa,
Peter said, Master, the people are crowding
makutano haya wanakuzunguka
and are pressing against you.
na wanakusonga.
Peter didn't understand the statement of Jesus.
Yesu hakuelewa maneno ya Yesu.
The grammar in this statement was too difficult for Peter.
Yale maneno ambayo Yesu aliuliza ni magumu kwa Petero.
Jesus is asking, who touched me?
Yesu ameuliza ni nani aliyenigusa?
Is a statement that refers to singular. It's not plural. It's not plural.
Ni neno ambalo linaongelea umoja, sio wingi.
Then Peter says, so many people are crowding around you.
Kisha Petero anasema watu wengi wamekusanyika.
So most likely many people have touched you.
Kwa kweli ni kama watu wengi wamekugusa.
Yet Jesus is asking, who touched me?
Na huku Yesu anauliza ni nani aliyenigusa?
But Jesus said, someone touched me.
Yesu akasema mtu alinigusa,
I know that power has gone out from me.
maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka.
Then the woman, seeing that she could not go unnoticed,
Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika,
came trembling and fell at his feet.
akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake,
In the presence of all the people,
akamweleza mbele ya watu wote,
she told why she had touched him and how she had been instantly healed.
akamweleza sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara moja.
Then he said to her,
Akamwambia, binti, binti,
Daughter, your faith has healed you.
imani yako imekuponya, enenda zako na amani.
Go in peace. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What are we seeing in this woman?
Tunaona nini ndani ya huyu mwanamke?
Faith.
Tunaona imani.
She has faith.
Ana imani.
Alongside faith, she is determined.
Kando na imani, yeye ana msimamo fulani, ana msimamo.
Determination. She has looked at her situation.
Ameangalia hali yake,
She has tried all the doctors.
amewajaribu madaktari wote,
She has paid all the money.
amelipa fedha zote
And nothing has come up.
na hamna kitu ambacho kimetendeka.
Nothing has come up.
Hamna kitu ambacho kimetendeka.
And then she remembers, there's a man walking in this land.
Anakumbuka kuna mtu anayetembea
There's a man walking in this land.
katika nchi hii anaitwa Yesu wa Nazareti.
He is called Jesus of Nazareth. I've heard stories about him.
Nimesikia hadithi kumhusu.
They say he's a healer.
Wamesema yeye ni mponyaji, wamesema anapeana mkate, wamesema na anaponesha mawimbi, anasema anawapa kuponya watu wengi.
They say he provides bread. They say he counts stones. They say he opened people's eyes. Why don't I look for him?
Mbona nisimtafute?
Why don't I look for him?
Mbona nisimtafute?
She was determined, and she had an understanding of what Jesus could do.
Alikuwa na msimamo na alikuwa na uelevu wa kile ambacho Yesu anaweza kufanya.
Three things that you need to keep in mind.
Mambo matatu ambayo unafaa uyaweke kwenye mawazo yako.
You want something from God.
Unataka kitu kutoka kwa Mungu.
Number one thing is determination.
Jambo la kwanza ni kuwa na msimamo.
Don't give up.
Usikate tamaa.
Don't say it has taken long.
Usiseme kwamba imechukua muda mrefu.
Don't say this issue has become mine.
Usiseme kwamba sasa hali hii imekuwa yangu.
Determination.
Msimamo.
Number two,
Jambo la pili,
having a knowledge of who Jesus is.
uwe na uelevu Yesu ni nani,
Because faith comes by hearing.
kwa sababu imani huja kwa kusikiza.
She heard about Jesus.
Alisikiza kuhusu Yesu.
She might not have seen the people who were healed,
Huenda hakuona watu walioponywa, lakini alimsikia Yesu.
but she heard about Jesus. Then three,
Na jambo la tatu, imani.
faith. Where is faith in the current church?
Imani kwa wapi katika kanisa la kwanza?
Current church.
Katika kanisa la sasa,
Where is faith?
imani iko wapi?
Where is faith?
Imani iko wapi?
Where have we thrown our determination?
Tumetupa wapi misimamo yetu?
Do we really understand who Jesus is?
Je, tunaelewa Yesu ni nani?
Are we reading the Bible?
Je, tunasoma Biblia?
Are we reading these stories?
Je, tunasoma hadithi hizi?
Are we aware of these stories?
Je, tuna ufahamu wa hadithi hizi?
Because when we understand them, they build our faith.
Sababu iwapo tutazielewa zitajenga imani yetu.
Are you still trusting human beings?
Je, bado unawatumainia wanadamu?
Are you still trusting in God Fathers?
Je, bado unawatumainia wale wa
Hey, cursed is a man who trusts
Amelaaniwa mtu anayetumainia mtu mwingine.
in another person. Blessed is a person who put his or her trust in God.
Amebarikiwa mtu anayeweka imani yake na matumaini yake kwa Mungu.
Whom are you trusting?
Wewe unamtumainia nani?
Where have you placed your faith?
Umeweka wapi imani yako?
Whom are you trusting for the leadership of this nation?
Ni nani ambayo unamtumaini kwa uongozi wa nchi?
Should we trust men
Tunaweza tuwatumainie wanadamu au tumtumainie Mungu?
or we trust God? Whom are we trusting?
Ni nani tunayemtumainia?
Whom are you trusting for the situation in your home?
Unamtumainia nani kwa hali ambayo ipo nyumbani kwako?
That issue affecting you.
Hiyo hali ambayo inakuathiri, unaweka wapi imani yako na matumaini yako?
Where are you placing your trust? Where are you looking to?
Ni nani ambaye unatumainia
This time, I'm challenging you
wakati huu? Na kuutia tu changamoto kumtazamia Mungu.
to look to God. Let all of us lift our eyes and see God.
Wacha kila mmoja wetu ainue macho na akamuone Mungu.
Let all of us believe God.
Kila mmoja wetu amwamini Mungu
Because He created us.
kwa sababu alituumba, anatupenda.
He loves us. We are not just His people.
Sisi sio tu watu wake, sisi ni watoto wake.
We are His children. The moment you got saved, you become a child of God.
Punde tu ulipookoka ulifanyika mwana wa Mungu.
Trust God.
Tumaini Mungu.
It doesn't matter how long your situation has taken.
Haijalishi hali yako imechukua muda gani, endelea kubisha, endelea kubisha, endelea kumsifu, endelea kutumaini.
Keep on knocking. Keep on knocking. Keep on pressing. Keep on trusting. It doesn't matter the people around you.
Haijalishi watu wanaokuzunguka, haijalishi tamaduni, haijalishi tamaduni,
It doesn't matter the culture. It doesn't matter the tradition. Trust God.
mtumainie Mungu.
Amen.
Amina.
Why do we stand up?
Tusimame.
If you have an issue, I invite you to come forward
Iwapo una hali fulani, naomba uje mbele
so that we trust God together.
ili tuweze kumtumainia Mungu pamoja.
It doesn't matter how many years it has taken.
Haijalishi ni miaka mingapi imechukua, muujiza uko njiani na inaweza kuwa sasa hivi.
A miracle is on the way, and it can be now. God is right here.
Mungu yuko hapa, anataka kufanya kitu maishani mwako, anataka kufanya kitu katika nchi yetu,
He wants to do something in your life. He wants to do something in our nation. He wants to do something in your community.
anataka kufanya kitu katika jamii yako, anataka kufanya kitu katika familia yako, anataka kufanya kitu katika jamii yako.
He wants to do something in your family. He wants to do something in your family. Yes.
Ndiyo,
What is this issue that has taken years and years?
ni hali gani ambayo imechukua miaka na miaka?
What is this issue that has taken days and weeks?
Ni hali gani ambayo imechukua masiku na wiki?
What is it?
Ni nini?
What is it?
Ni nini?
You know it.
Wewe unaifahamu, hata usiitaje kwangu, lakini tunamtumainia Mungu, tunamtumainia Mungu, tunamtumainia Mungu.
Don't even mention it to me. But we trust God. We trust God. We trust God. Thank you, God.
Asante Mungu.
Are these the only people with issues?
Je, hawa ni watu pekee ambao wana hali?
I'm waiting for more people to come.
Nasubiria watu wengine waje.
What are you trusting God for?
Ni nini ambacho wewe unamtumainia?
What is challenging you?
Ni nini ambacho kinakutia changamoto?
We trust God together,
Tunamtumainia Mungu pamoja na itatendeka.
and it will be done. Let's raise our hands. Watu wale tuko nyuma.
Tuinue mikono yetu, tuinue mikono yetu,
Let's make a prayer on behalf of this nation.
tufanye ombi kwa niaba ya nchi,
Let's specifically pray for our elections.
tuombe kwa ajili ya uchaguzi,
Let us see, trust God for the forthcoming elections.
tutumainie Mungu kwa uchaguzi ambao unakuja.
Let us denounce the tribal aspects.
Tukatae hali ya ukabila, tuombe mafikirio ya ukabila,
Let's pray against the tribal thinking, because we have voted as per our tribes and there is nothing much we have gained.
kwa sababu tumepiga kura kulingana na kabila zetu na hakuna chochote ambacho tumenufaika nacho.
Let's look forward to the report of God.
Tutazame habari za Mungu.
What is God saying?
Mungu anasema nini?
What is God saying about the future of Kenya?
Mungu anasema nini kuhusu hatima ya Kenya?
About 9th of August?
Kuhusu tarehe 9 mwezi wa 8.
What is God saying?
Mungu anasema nini?
That is what we want to trust God for.
Hilo ndilo jambo ambalo tunataka tukamtumaini Mungu.
So let's take up 2 minutes to lift up the nation unto God.
Dakika 2 tukainue nchi yetu mbele za Mungu.
And then after that, we trust God together with these dear ones for a miracle now.
Baada ya hayo tutamtumaini Mungu juu ya muujiza sasa.
Let's go before the Lord kwa ajili ya nchi hii.
Twende mbele za Mungu. Thank you Jesus.
Asante Bwana wa majeshi.
Thank you Lord.
Asante kwa neno lako.
Asante
We commit Kenya unto you.
Kenya kwako, nchi iliyoje ambayo umetupa,
What a country you have given us. A country with beautiful mountains, beautiful physical features, a country with beautiful people, wonderful nature, wonderful environment, wonderful climate.
nchi ambayo ina milima ya kupendeza, nchi ambayo ina mandhari mazuri, nchi ambayo ina watu wanaopendeza, nchi ambayo ina mandhari mazuri, mazingira mazuri, hali ya anga iliyo nzuri. We thank you Jesus.
You have given us peace for many years.
Tunakushukuru. Umetupa amani kwa miaka mingi.
We have had elections for many years.
Tumekuwa na uchaguzi kwa miaka mingi,
Some have turned out to be so bad, where many people lost their lives.
zingine zimegeuka zikawa ambao watu wengi walipoteza maisha yao.
You have given us leaders previously.
Umetupa viongozi hapo nyuma,
We have seen the kind of economy we have had.
tumeona hali ya uchumi ambayo tumekuwa nayo, tumeona hali
We have seen the kind of situations that we have had.
this year, for this forthcoming election, we are looking at you.
Lakini kwa mwaka huu, lakini kwa ajili ya uchaguzi huu ambao unakuja, tunakutazamia wewe.
We are not looking at our clans. We are not looking at our tribes.
Hatutazami kabila zetu, hatutazamii kabila zetu, hatutazamii viongozi, tunakutazamia wewe Mungu.
We are not looking at our godfathers. We are looking to you, Lord. God, give us the right leaders.
Tupe viongozi wazuri, tupe viongozi wazuri, viongozi wanaotoka viongozi ambao watatuongoza vyema.
Give us the right leaders. The leaders from you. Leaders that will lead us well. We are praying for good leaders.
Tunaomba kwa ajili ya viongozi wazuri katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Thank you, God.
Asante Mungu.
We are praying for peace before the election, on the election day, and after elections.
Tunaomba kwa ajili ya amani kabla ya uchaguzi, siku ya uchaguzi na hata baada ya uchaguzi.
We pray that Kenya will remain one.
Tunaomba kwamba Kenya itabaki moja, tutaweza kukumbatia wote, tutaishi kwa amani katika nchi, tutafanya biashara zetu, tutakuabudu ee Mungu.
We shall embrace one another. We shall live peacefully in this nation. We shall do our businesses. We shall worship you, O God. We bind the spirits of war.
Tunafunga roho zote